Okay bana, leo hii tunaanza kwa Yusufu pamoja na bibi Zehra. Sasa Zehra leo hii bana anatolewa out na kuletwa maeneo ya cinema kwa ajili ya kutazama filamu. Sasa kati uko pale bana mkubwa akaambia popcorn zako ziko tambia, sasa twende tushapata popcorn tuondoke. Sasa bibi Zehra akaanza kumtaja Dogu. Kumtaja Dogu bwana mkubwa huyu alijisikia vibaya, ila mwisho siku akamwambia achana naye tuondoke. Haya, fungua mdomo, akaanza kumlishalisha. Akafika mpaka pale cinema akamwambia tiketi yetu tuko hapa tuangalie seat number, akamwisho siku akapata seat number yao, wakaanza sasa kukaa. Kukaa pale bibi akaamini, anambia siamini kweli. Kwanza hii filamu inaanza ngapi sasa hivi? Sasa kati anaangalia filamu na sigiza likaeko ili waweze kuangalia vizuri kwamba usiogope. Kila kitu kitakaa sawa. Mwisho siku bwana mkubwa akampiga busu la paji la uso. Sasa kwa upande wa pili leo huko ni wameenda camp. Huku upande wa kijana ni wakina Devon, huku upande wa pili ni rafiki zake na kina bwana mkubwa Sami. Sasa katika kule kucheza kuvuta kamba wakina Sami tu wakashindwa wakaanguka chini. Bwana mkubwa Sami alijisikia vibaya sana yule mtoto wa kike. Akamwambia ndio umefanya nini dada yao? Akamwambia msijali, msijali. Sasa kwa upande wa pili Fida bana leo hii ametembea na yule mpenzi wake Kijizi. Sasa mpenzi Kijizi leo bana kimekuja kwa hapa bibi kujianza kujiombesha msamaha, nisamee, najua mimi ni yatima, nafanya hivi ndio kula yangu, kuiba huko ndio kula yangu. Ambia sasa kwa hiyo unatakaje? Niambie unatakaje? Ambia sikiliza, nimekuja kurudisha hivi vitu ambavyo nimevichukua, tafadhali na kuomba unisamee sana. Bwana mkubwa akatoa vile vitu vyote ambavyo ameshakuiba hapo duka. Anambia sikiliza, nafanya hivyo ili mradi tu niweze kuwa na amani na mwisho wa siku bwana mkubwa akaondoka. Mwisho wa siku bibi akamwambia na kila laheri na kutakia siku nyingine tutaweza kuonana tena. Sasa bibi alivyomruhusu ile kuondoka, ila bibi alitaka kujua huyu jamaa ni nani. Sasa akafuatilia kwa nyuma. Kwa upande wa pili Jemo akawa tembea tembea akakutana na bibi huyu Melissa. Sasa kwa bibi Degu bana alikuwa anajipamba pamba ili amkaribishe bwana Jemo, ila shangaa afungulia mlango ni Hashmit. Sasa Hashmit bana leo anataka kurudisha tena uhusiano wake yeye na bibie Dogi, ila sasa anamwambia sikiza, wewe hapa huwezi kuingia, nitamwambia mke wako vyote. Anambia sikiliza, unaona, tafadhali basi naomba turudiane. Mwisho siku bwana Hashmit akafukuzwa. Sasa Dogu akaenda panda dirishani akamwona Jemo anamuingiza bibi Melissa upande wa chini. Sasa hawa wawili wakaona sasa wanapendezana pendezana, wako kempo wenyewe hawana hili wala lile. Sasa kwa upande wa pili Sami tuko na mchumba wake. Sasa akanamwambia achana wewe, usitufuate wewe, huku huwezi kwenda. Sasa Sami tena dogo wa kike akaondoka zao kuelekea porini. Sasa upande wa pili kwa bibi naye akaenda kupika bibi Azizi. Sasa kwa upande wa pili Melissa anamuuliza bwana Jemo, wewe na Doigu mna mahusiano gani? Anambia sikiliza, wewe na Doigu haikuhusu. Kaa mbali na uhusiano wangu, nimekusubiria kwa muda mrefu. Sasa kati na kuzozana humo ndani bwana, kumbe bibi Doigu alikuwa anafuatilia, anasikiliza kwa nje. Sasa mwisho wa siku bibi akamwambia sikiliza, naomba uniambie wewe na Doigu ni wapenzi wapenzi? Anambia sikiliza, Doigu ni mpenzi wangu na ninampenda sana. Doigu kusikia vile ajisikia vizuri sana. Mwisho wa siku bibi Melissa anambia nakutakia kila la heri, anambia asante na wewe pia. Mwisho wa siku bibi yule akaondoka. Sasa upande wa pili akina Yusufu hapo wenyewe na enjoy wanaangalia zao filamu, mara simu ikaingia kutoka kwa bwana mkubwa mjomba David. Mjomba David akamwambia hivi, na wasiwasi sana, yuko wapi Fida? Isije kale ile swala basi. Akamwambia sikiza, tuko na Fida huko. Ikabidi tu bwana Yusufu amdanganye mjomba wake. Mwisho wa siku akamwambia Zehra, inabidi tuondoke tukamtafute Fida kabla mambo hayajawa makubwa.